Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Naam, leo tupo katika darsa nambari 51, Eidu Wafai Nil, Idi ya kutekeleza mto Naili. Idi wafa ya kutekeleza an-Nil wa mto Naili. Kwa Eid Wafai Nil, idi ya kutekeleza mto Naili. Sema fi shahri Aghustus, katika mwezi wa Agosti, yahsulu fi Misra, inapatikanika katika mji wa Misri, idun kabirun, idi kubwa. Yafrahu bihi, wanafurahia kwa idi hiyo, kullu ahliha, watu zake wote, hususan na sasa alfallahin, wakulima. Lianna nahra an-Nil, kwa sababu kika ya mto Naili, alladhi ambao minhu, kutokana na maji yake au kutokana na mto huo, turwa al-aradhi, zinamwagiliwa ardhi. Yazidu mauhu, yanazidi maji yake, fi saifi, katika kile kipindi cha saif, kile kipindi cha joto kama tulivyoeleza, bitadriji, kidogo kidogo. Min almatari alladhi, kutokana na mvua ambayo yanzilu, inatelemka, min fi aali as-Sudan, katika sehemu za juu za Sudani, wa fi biladi al-Habasha, na katika miji ya Ethiopia. Wayablughu akthara irtifaihi fi dhalika ash-shahr, na inafikia akbar ukubwa wa urefu wake katika mwezi huo. Wayablughu, na unafikia akbar irtifaihi, ukubwa wa urefu wake, fi dhalika ash-shahr, katika mwezi huo. Fayansharihu wannas, wanafurahi watu, wayarjuna min Allahi alkhaira walbaraka, na wanatarajia kutoka kwa Allah khairi na baraka. Idha kana almau kathiran, pindi itakapokuwa maji ni mengi, yakfi hajata alqutri kulli, inatosheleza haja ya tatizo lote. Wa amma na amma idha kanat ziyada qalila, pindi itakapokuwa ziada ni chache, fa innahum la yafrahun, hakika ya wao wafurahii, bal yakhafuna ala zar'i, bali wanaogopea juu ya mimea, min qillati alma, kutokana na uchache wa maji. Wayad'una Allah, na wanamuomba Allah, an yukhaffifa anhum, awakhafifishie wao, darara tashriq, madhara ya kiangazi. Wa fi fami alkhalil, na katika mdomo wa mkondo, bimisra alqadima, ulio katika mji wa Misri ya zamani, wa zamani, yuqamu mahrajanun adhimun, usimamishwa sherehe kubwa. Tuzayinuhu al-anwar, naipamba maua, alkathira mengi, wal a'lam, na bendera jamu ya alam. Wayughanni fihi, na wanaimba ndani yake, ahsanul mughannin, waimbaji wazuri. Watudrabu almusiqa, na unapigwa mziki. Wa yaumuhu kathiru minan nas, na wanaokusudia wengi, wanaikusudia sherehe hiyo watu wengi, kibaru na sighar, wakubwa na wadogo. Wayajlisuna fi suradiq, na wanakaa katika makochi. Watuwazzau alaihim alqahwa, na inagaiwa juu yao kahawa, walhalwa na halua. Wahum masrurun mustabshirun, na wao ni wenye furaha. Masrurun furaha, mustabshirun wenye kubashiria. Japo masrurun na mustabshirun na zinaendana, wote wenye furaha. Darsa nambari 52, alkarmu mzabibu. Alkarmu mzabibu. Kwa hiyo kama tulivyoeleza hapo kuhusiana na hayo maneno ya juu, tayapitia kupitia kwako hili somo, kusoma kwako hili somo ndio kusoma hayo maneno ya juu: at-tadrij, al-Habasha, Ethiopia, yansharihu, anafurahi, yarju, anatarajia. Tadrij ni kule kitu kukua kwa daraja kidogo kidogo. At-tashriq, kiangazi, mahrajan, sherehe, a'lam, mughannin, al-musiqa, mziki, suradiq, makochi, tuwazza'u, gawiwa, al-hulwa, halua, mustabshir, mwenye furaha, mwenye kubashiria. Kwa hivyo alkarmu mzabibu, darasa nambari 52, alkarmu mzabibu. Alkarmu shajarun, mzabibu ni mti, thamaruhu alinab, matunda yake ni zabibu. Mti wenyewe unaitwa alkarmu, matunda yake yanaitwa alinab. Kwa thamaruhu alinab, matunda yake ni zabibu. Alladhi, ambayo narahu, tunaiona, nakuluhu, na tunaila, fi fasli saif, katika kipindi cha saif, khususan asasa. Wa huwa nayo la yaqumu ala saqihi, au simame juu ya kigogo chake huo mzabibu, bal yatamaddadu ala al-ardi, bali unatambaa juu ya ardhi, wa yatalawana, unajikunja, kathaabin, kama vile manyoka, Walhayat, na machatu. Walhayat ni yale majoka makubwa makubwa yale. Wayambutu minhu, na ghusunun khudran, unaota katika huo mzabibu ghusunun khudra, vitawi au matawi ya kijani, kathiratul waraq, yenye majani mengi. Wamata atal, na pindi unaporefuka, watarara, na umetambaa, watarara, na unatambaa, umetambaa, nasabuhu, wanauegemezea, ala khashabatin, juu ya mbao, yughrasu fil ardi, inachomekwa katika ardhi. Wa amilu lahu, na wanaitengenezea au wanaotengenezea huo mzabibu min alqasab, kutokana na fito, au alkhashab, au mbao, arishan, kichanja, mutashabbikan, chenye kushikamana, kichanja kama vile vichanja ambavyo wanatengenezea wanavitengeneza kwa ajili ya kuwekea vyombo vile, inaitwa arish, kichanja, mutashabbikan, chenye kushikamana. Yatamaddadu alayhi, inatambaa juu yake, wayuriqu, na inatoa majani, liannahu, sababu yake, idha baqiya ala al-ardi fasad thamaruhu, pindi itakapobakia juu ya ardhi matunda yake yanaharibika, min iltisaqi biha, kutokana na kule kunasiana na hiyo ardhi. Wa awwalu tal'ihi naurun, na cha kwanza kuchomoza kwake naurun saghirun jiddan, ni ua dogo sana, kathirul adad, ni lenye idadi nyingi, mutajammiun, ni yenye kukusanyika, haula irqin rafi, pembezoni mwa kikonyo kirefu. Kikonyo kile kidude ambacho kinabeba tunda kama embe au nini, lakini kile kikonyo kile ambacho kinabeba tunda kinaitwa irq. Kikonyo kirefu. Thumma yabtadiu habbu al-inab, kisha inaanza punje ya zabibu, yatakawan, inajiunda, wayadhhar, na inadhihiri, min asfali an-nawr, chini ya lile ua, wayakunu, na inakuwa akhdar, ya kijani, muzzan hisriman, yenye chungu, yenye ladha ya chungu ya ukafu. Muzzan hisrim ni ile ladha baina ya ukafu na utamu, yani si tamu wala si ya ukafu, baina baina, yani ya ukafu ukafu, ndio ile hali ya uchungu, tofauti na murran. Ile murran ni chungu kabisa, lakini kusema muzzan, hii ni muzzan hisriman, yani yenye ladha chungu, inakuwa ni muzzan hisrim. Neno muzzan na hisrim maana moja, ile ladha baina ya uchungu na utamu kidogo, yani uchungu baina wa baina, yani ndio inaitwa muzzan au hisrim, ndio ladha ile, yani uchungu wake, lakini huu uchungu ule wa moja kwa moja, tofauti na murrun. Ingekuwa murrun ndio ingekuwa chungu ile kabisa, lakini muz inakuwa ni uchungu wake baina wa baina baina, si chungu sana wala si tamu sana, saizi ya kati ndio muzzan hisriman, inakuwa ni ladha ya uchungu wa saizi ya kati, yani uchungu wake si mkali sana. Wa baada zamani, na baada ya zama, ta'malu fihi shamsu, linafanya kazi ndani yake jua, wa yakbar, na unakuwa, wa yataghayyaru launuhu, na inabadilika rangi yake, bihasabi nauihi, kwa mujibu wa aina yake, wa yakunu hinaidhin, na inakuwa muda huo hulwan tam ladhidha ta'am, yenye ladha nzuri. Wa idha turikat, na pindi yanapoachwa, anaqidu alinab, makole ya zabibu, ala alkarma, juu ya mzabibu, jaffa kathirun mimaihi, yanakauka maji yake mengi, wa dhabala, na unanyauka. Wa qalasat qishratuhu, na linajikusanya lile ganda lake, waswara zabiban, na linakuwa ni zabibu. Qalasa yani linakuwa yani kama vile hali ya kunywea, unaweza kusema. Wa qalasat qishratuhu, na linanywea lile ganda lake, na inakuwa ni zabibu, linashikamana kama vile mnavyoifahamu zabibu pindi inapokuwa imekauka. Naam, insha Allah taala tutakwamia hapa, tutakuja kuanzia darsa ijayo na hayo maneno ya juu tapitia kwenye somo, tutasoma yatamaddad, tarara, arish, alqasab, mutashabbikun, fasada, tal'un, hishrimun. Kama tuliweza hishrim ni ile ladha chungu chungu ile, uchungu si sana wala utamu si sana, ndio inaitwa hisrimun au inaitwa muzzun. Kama tulivyoona qalasa imejikusanya. Nasema qalasa ni kile kitu kushikamana kwa kushikamana, kama tulivyoona hapo. Kwa hiyo wanasema qalasa imekusanyika. Kwa hiyo tutaishia hapa, tutakuja kuanzia darsa nambari 53. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.